Mimi nishakwambia sio level zako. Kama unataka kuniua basi twende pilika.
Kijiji kimeokoka. Waliniona kama mgeni, hawakujua nimetumwa. Nimebeba nuru, nimebeba wokovu. Watoto walilia, wagonjwa wakapona. Kwa jina lako Yesu, ukombozi umefika. Lako Yesu lina nguvu isiyoisha. Yesu.
Dada, kama nilivyokuambia, sisi tunaondoka tunaenda kwa mchungaji.
Alafu siku hizi kuna mambo yanaendelea humo ndani. Sipendi kuwa nasikia makelele makelele mnaomba. Alafu na wewe Josi, vijana wenzio huko wanatafuta kazi. Kila siku naenda kwa mchungaji, kwa mchungaji kutafuta nini? Sipendi hiyo tabia.
Aha, kumbe ulipona. Vipi, nikusaidie nini? Au umekuja tuungane? Halafu ili sio eneo sahihi. Nenda, nitakutafuta.
Sio sahihi kivipi? Yaani uniumize alafu nikae kimya. Unafikiri mimi mtoto wa mama? Sasa nisikilize. Ile siku moto haukuuzima bali uliuwasha. Sasa nataka nikugeuze uwe majivu.
Angel, yule ni nani?
Dada, kwani sisi kosa letu liko wapi? Ni sisi kwenda kwa mchungaji ama kuna jingine? Na ukumbuke kuwa Mchungaji ndiye aliyemponya kaka Jose.
Dada, Mungu kwanza, mengine baadaye. Mdogo wangu.
Mbona kama vile mmetoka kugombana? Usitaki kuniambia umeanza kugombana na watu sasa.
Hayo maswali singemuuliza mwenyewe. Yaani nasubiri mtu aondoke ndo nanisumbua mimi.
Naomba uniambie ni nani na alikuja kufanya nini?
Dada bwana, una maswali kama polisi.
Tausi,
Be mchungaji,
naona jinsi ambavyo mnapendana, mnayafata kabisa maandiko matakatifu yanavyotaka. Maana ukisoma ile Zaburi ya 133 ule mstari tu wa kwanza utagundua jambo. Unasema, tazama jinsi ilivyo vyema na ya kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Kwa hiyo mnanifurahisha sana. Vipi, mlikuwa mnaelekea wapi?
tunatembea tembea tu mchungaji, lakini baadaye tulikuwa na ratiba ya kuja kwako. Unaelekea wapi mchungaji?
Hapa kuna sehemu naelekea, kuna huduma nakwenda kuitoa. Kwa hiyo labda tufanye wakati mwingine wa mazungumzo. Eti Jose.
Sawa mchungaji, lakini pamoja na hayo, nyumbani kuna kikwazo.
Sio kwema, ila kuna kitu nataka uniambie. Hivi Joyce, mbona siku hizi vikao vyetu havipo kabisa? Na hao wakuu mbona hawaonekani?
Ni kweli Angel, siku hizi vikao havipo kabisa, maana hata hao wakuu hawapo.
Kwa hiyo wako wapi?
Aliyesababisha haya yote ni mchungaji.
Mchungaji kivipi?
Bwana mkubwa, naona unapendelea sana kupita hii njia.
Na mara zote tumekuwa tukikutana hapa. Mara zote ambazo tumekuwa tukikutana nimekuwa nikikusikiliza sana. Lakini leo niko tofauti kidogo. Ninaomba unisikilize.
Mchungaji, mimi siwezi kukusikiliza wewe, nikusikilize nini? Labda cha zaidi mchungaji, nikupe tahadhari tu. Wewe na watu wako nawaonea huruma sana, mtateketea wote.
Labda nikwambie kitu kimoja. Hupaswi kunionea huruma mimi. Jionee huruma wewe na washirika wako. Maana maandiko matakatifu yanasema mshahara wa dhambi ni mauti. Lakini sisi watakatifu wa Bwana baada ya kumaliza kazi tutavalishwa taji. Na hilo ndio tumaini letu. Lakini bado hujachelewa, bado unayo nafasi ya kutengeneza. Maana maandiko matakatifu katika kitabu cha Isaya anaeleza wazi, anasema dhambi zako zijapokuwa nyekundu kama bendera, atazisafisha, zitakuwa nyeupe kama theluji. Sasa chaguo ni la kwako. Njia ni hizi tu, kwenda motoni ama kwenda uzimani. Unatakiwa kuchagua njia inayotiririka maziwa na asali ama ziwa liwakalo moto milele. Mimi nimemaliza, hilo ni juu yako.
Baada ya kuingia mchungaji katika hiki kijiji, tulikaa vikao ili tumuondoshe, maana alikuwa anaharibu mambo yetu.
Mzee, vipi? Mbona wito wa ghafla ghafla? Kulikoni? Sielewi.
Ni kweli imekuwa ghafla kuwaiteni katika hichi kikao cha dharura. Hivi kweli mimi ni wa kutukana na mchungaji kudhalilishwa kiasi hichi? Ananitukana na kunihubiri nirudi kwake na kuzungumzia vibaya kuhusu kazi yetu sisi. Sasa basi, kuna jambo moja la msingi kutoka Ikulu kule Gambushi, na hili jambo nawafikishieni nyinyi, ni jukumu lenu. Kwa yeyote atakayefanikisha kumkamata, kumdhibiti au kumuua mchungaji, anapandishwa cheo cha kuwa mkubwa wa wachawi kule Gambushi, na atakalia kiti cha utemi na kuwa kiongozi. Hiyo ndiyo nafasi ya pekee ambayo sasa mnapewa muifanyie kazi. Mmenielewa?
Ndio.
Yangu ni hayo tu.
Sawa.
Sijui tutaweza kweli.
Ah, mzee. Kwanza mimi ni fly.
Ndio.
Mimi nimefly. Ujumbe huu umenipa furaha na amani.
Sawa sawa.
Mimi mzee nikuhakikishie, hakika hakuna mtu asiyependa ukubwa.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Na mimi ninachotaka kukufahamisha, aidha kukueleza, nitahakikisha iwe bahari liwe jua, ung'oke mguu mzee, na mdhibiti mara moja.
Ndio. Sawa sawa.
Yaani nafasi hii siwezi kuichezea kamwe hata siku moja.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni kuondoe wasiwasi kwamba mchungaji hatopata nafasi.
Sawa kabisa.
Mzee, mimi sizungumzi mengi na kuhakikishia zoezi hili linafanyika mara moja.
Mimi nashukuru kwa mawazo yenu mazuri. Hivyo basi niwaache, ila hakikisheni hili jambo mnalifanyia kazi.
Sawa.
Mmenielewa?
Hakuna shida. Naona unaogopa ogopa. Eh? Unaogopa ogopa. Vipi? Hujiamini, si ndio? Sasa nakwenda kukalia kiti. Nakwenda kukalia kiti. Sitokubali eti sababu ya huyu mchungaji nishinde kuwa mkuu wa wachawi. Mimi nakwenda kukalia kiti.
Shangazi, nimewaona.
Ni kweli umewaona?
Au kuna adhabu?
Adhabu wapi?
Kuna fursa imetoka. Fursa hiyo atakayeweza kumkamata mchungaji, aidha kumuua kabisa, atapandishwa cheo, ataenda kukalia kiti makao makuu kule Gamboshi.
Shangazi, tutaweza kweli?
Tutaweza, tushindwe nini sasa?
Na wewe kubali kuungana nao?
Mimi siwezi kuungana nao kamwe. Hii kazi tunapiga sisi wenyewe, tunapambana wenyewe. Sitaki kabisa mimi kuungana nao. Hello.
Shangazi wewe.
Shangazi mimi nakalia kiti tilipu hii.
Shangazi kwiyo. Nakuaminia shangazi.
Hey.
Haya shangazi.
Hello.
Haya.
Vipi mkuu?
Salama?
Kikao kimeendaje? Na adhabu nini?
Hapana, hakuna adhabu, ila kuna taarifa. Taarifa hizi mimi naona ni njema kwa sababu kuna nafasi imetoka, maanake kuna mkuu wa wachawi, maanake kuna kiti kikubwa, kuna mtu anahitaji awe pale, yule aliyekuwepo anataka kupumzika. Kwa hiyo nikaona ni bora nikufahamishe, kati yangu mimi na wewe nitakiwa mmoja wapo awe mkuu, ila sana sana nilionelea mimi niwe mkuu ili wewe uchukue nafasi yangu.
Ndio mkuu.
Sijui tunafanyaje hapo.
Sasa mkuu, ngoja nijifikirie, nitakupa majibu.
Sawa. Asante, jitahidi.
Sawa. Hii ni fursa, sitoacha ipite. Bibi yangu alikuwa mkuu wa Gamboshi. Sasa na mimi naandika historia mpya. Bibi, najua utafurahi. Sasa mchungaji, jipange.
Baada ya wakuu kupewa hiyo ahadi, waliingiwa tamaa, wakaanza kuuana wao kwa wao.
Dada hataki kabisa kusikia swala la maombi. Tukiwa tunaomba, amekuwa mkali mpaka naogopa.
Jose, usiogope. Hivyo vingine ni vikwazo vidogo vidogo sana. Ukumbuke kwamba Mungu hakutupa roho ya uoga. Ukisoma ile Timotheo ya pili sura ya 1 na mstari wa 7 unagundua kabisa Mungu anatuambia nini sisi waja wake. Inasema, maana Mungu hakutupa roho ya uoga, bali ya nguvu na ya upendo na moyo wa kiasi. Jifunzeni sana kuyashinda majaribu, na ili uyashinde majaribu lazima uombe, lazima muombe. Maana maandiko matakatifu yanasema kuomba kwa mwenye haki kunafaa akiomba kwa bidii. Mmenielewa? Tausi, mimi acha niwaache, baadaye tutaonana, si ndio?
Sawa mchungaji.
Basi sawa, acha mimi nikafanye maombi.
Deusi akamuua Sofia.
Mzee wa mila naye akamuua Deusi.
Haujashinda vita. Hapo umenichokonoa. Sasa ngoja nikuonyeshe.
Ndio maana chama chetu kimeyumba. Ila sasa tunataka tutengeneze njia mbadala ya kurudisha chama chetu. Angel, nenda nyumbani. Siku nikikuhitaji uje mara moja. Tuna kazi kubwa ya kufanya. Yaani aka katoto kanapenda uchawi kama mama yake.
Mwanangu Chiriku,
Nitakufufua.
Uchawi ni agano kama maagano mengine. Tuletee mjukuu wako.
Na sio nafsi tena.
Ninaomba ubadilike.
Mimi nina mapepo yangu. Ukinipeleka huko kanisani nitaenda kupandwa na wazimu.
Baadaye rafiki yangu, nimesahau kutumia dawa.
Kwa nini kaka ile maiti tusiende kuiua mara ya pili tena?
Temikane.
Inawezekanaje mtu aliyekufa ukamwona jana?
Wasioamini kuwa Mungu yupo.
Hilo ni agano lako na mimi nina agano langu.
Ni sura ya Ngolo.
Mimi naitwa Nyamiti, mtoto wa Karuka.
Na vipi kuhusu kaka yake?
Nakupenda sana mke wangu, na mimi nitakuwa furaha kwako.
Mtu aliyekufa mwaka mmoja uliopita awe mzima namna hii? Ilipaswa awe fuvu.
Kijiji kimeokoka. Waliniona kama mgeni, hawakujua nimetumwa. Nimebeba nuru, nimebeba wokovu. Watoto walilia, wagonjwa wakapona. Kwa jina lako Yesu, ukombozi.